Kimoda, mjukuu wako yupo mikononi mwa wachawi. Kwa hiyo wewe baki hapa, mimi naenda kumuokoa. Sawa, wewe nenda, lakini ukiwa unarudi hakikisha unanibebea matunda.
Mke wangu, mtoto yupo ndani?
Wesele, wewe sasa hivi utakuwa umeanza kuchanganyikiwa. Sio bure. Unaniuliza masuala ya mtoto? Mtoto gani unayemzungumzia wewe? Umekuja mpaka hapa, umenifokea, umenitolea maneno machafu na vibao ulitaka unipige. Nimeingia ndani, nimechukua mtoto, nimekupatia. Sasa sijajua unaniulizia mtoto gani tena.
Wewe usiniambie kwamba mtoto hayupo ndani. Yaani unachomaanisha ni kwamba amekuja mtu kama mimi, amebeba mtoto ameondoka naye. Usinichanganye wewe.
Sele, hebu acha kunichanganya. Wewe mtoto unajua alipo, sio mimi.
Maskini, maskini, maskini. Nimemponza mtoto wa watu. Mtamtoa wapi mimi? Kama kuna mtu amekuja hapa anayefanana na mimi, huyo ni mchawi, atakuwa amechukua umbile langu. Sasa nimemchukua mtoto mimi namtoa wapi jamani? Mtoto wa watu, nimemponza mtoto wa watu maskini mimi. Ai, ai.
Mungu wangu Sele, mimi sikujua kama sio wewe, na ndio maana nikampatia yule mtu mtoto. Mungu wangu, pole sana Sele. Jamani Sele, jamani, jamani.
Wewe na huo usafiri unaenda wapi eh? Nakuuliza wewe.
Mkuu, nale natuba kanoi noba nogosimeza bwa magolo na gudela ogoshiga, yani njaa mkuu inaniuma sana. Sasa nikaona kutembea kwa miguu tachelewa kufika, kwa sababu kuna sehemu nimenusa mauchele huko mbali. Kwa hiyo nikasema ngoja nichukue huu usafiri nifanye tu hivi shwa, alafu nifanye tena kurudi shwa.
Yaani sijui niongeaje unielewe. Naomba nisikilize. Nilivyokuwa nimetoka hapa, nilihisi mtoto amevuliwa nguo na inaenda kufuliwa mtoni. Na nguvu zote anazotumia huyu mtoto zilikuwa zimewekwa kwenye hii nguo ili iweze kwenda kufuliwa. Kwa hiyo nikafanikiwa kirahisi sana kumpata huyu mtoto, na ndio huyu hapa nimekuja naye. Lakini wakati nakuja niko njiani nikakumbuka nimesahau kiatu, na kitu cha muhimu pia nacho, maana bila kukipata kile kiatu wataniua. Yaani mtoto nitakuwa nimempata, lakini mimi nitakufa. Mchukue huyu mtoto na mtumie huo usafiri wa ungo, mrudi tulikotoka. Umenielewa?
Mkuu, kwanza ngoja nikuulize, una uhakika huyu ni mtoto kweli yule au unanidanganya? Kuku ni yeye. Sasa nilikuwa nataka niseme hivi, wewe mkuu, tongelaga no mwana, yaani wewe utangulie na mtoto alafu mimi nikakuchukulia kiatu chako.
Kelele! Uende wapi? Kisado, nisikilize. Mchukue huyu mtoto mtangulie tulikotoka. Wazo la kusema utangulie na huyo mtoto nimeailisha, kwa sababu ndugu wa huyo mtoto wanatufuatilia sana, na hivyo akili zako nazifahamu, hauwezi kwenda peke yako. Kwa hiyo nimempulizia huyo mtoto dawa, kwa hapo hana nguvu yoyote ile. Kwa hiyo wewe baki naye hapo, ngoja mimi nifate kiatu, nikisha rudi tuondoke. Tumeelewana?
Tumeelewana mkuu.
Kama umenielewa nimesemaje?
Si umesema hivi unataka unipe pembe nikaangalia mauchele, maana nimesikia harufu huku. Haya, nipe.
We mpuuzi. Yaani we muda wote unawaza mauchele. Hivi nikisema nimchukue huyo mtoto nikuache wewe hapa siku mbili tu, utabaki hai kweli wewe? Sasa utakufikiria mbali. Wewe unachokitafuta utakipata. Nimesema baki na mtoto hapa, ngoja nikifate kiatu mpaka nirudi ndo tuondoke wote. Nakupa angalizo, utakapobaki hapa usiongee na mtu yoyote yule. Mtu yoyote yule usiongee naye Kisado, kwa sababu ukiongea na mtu yoyote huyo mtoto ataondoka. Tumeelewana? Shika na huu usafiri, unisubiri hapo mpaka nirudi. Kisado, Kisado, na kusisitiza tena. Acha mimi niende.
Metano gagune nili anikele. Yaani mimi simpendi mkuu. Ah.
Salma, inakuwaje unatoka shule unakuja kusimama hapa njiani? Kwa nini hujafika nyumbani?
Tuachane na hayo kaka. Najua unaenda kumtafuta mtoto.
Mtoto? Wewe umejuaje kama mtoto amepotea?
Nimekutana na Kuku na ameniambia kila kitu. Amesema hivi, ukitaka umpate yule mtoto unabidi tuongozane mimi na wewe, twende hadi nyumbani ukanipatie kile kiatu, na ukishanipatia kile kiatu uruhusiwi kutoka ndani, unabidi ukae ndani hadi mimi nitakavyokifikisha kile kiatu kwake.
Asante sana Mungu. Huyu kuku amejuaje kama nilikuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya kupotea kwa mtoto wake? Nisikilize mdogo wangu, hapa hatuna muda wa kupoteza. Cha msingi twende sasa hivi, mguu wako mguu wangu, uchukue kiatu umpelekee kuku. Twende. Nisikilize mdogo wangu, inabidi uingie ndani, chukua kiatu haraka, mpelekee kuku kama alivyokuagiza. Fanya haraka.
Umesahau nilivyokuambia? Unabidi wewe ndio uingie ndani, unichukulie kiatu unipe, tena unipe kwa kutumia mkono wako wa kushoto. Na ukishanipa kiatu utakiwa kutoka humu ndani, ukae humo humo ndani. Unaweza kuingia ndani ukanigia kiatu.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama nilivyokuambia, unabidi uingie ndani. Tena usitoke humu ndani. Si unakumbuka kuku alivyosema? Hutakiwi kutoka nje. Ngoja mimi nimpelekee hichi kiatu. Kaka! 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 Kaka njoo uone!
Kuna nini? Wewe, nimetoka kukukabidhi kiatu. Nimekusisitiza ukimbie haraka upeleke. Nashangaa uko hapa. Alafu umesimama kiatu huna. Unaanza kuniita kaka kaka. Haya, kuna kitu gani?
Kaka, mimi sasa hivi ndo natoka shule. Unaniambia kuhusu kiatu umenipa. Saa ngapi mimi umenipa kiatu? Yaani kaka yangu huwezi kuamini. Nafika hapa namkuta mtu amefanana kama mimi na amevaa nguo hivi hivi na ameshikilia kiatu mkononi. Sijui hata ni nani yule mtu.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto. Salma, sitaki masiara na wewe. Sijawahi kutaniana na wewe. Nimekupa kiatu kwa mkono wangu huu. Tena nikawa nimekusisitiza tembea haraka nenda. Nimekuacha umesimama hapa. Nimeingia tu muda huu hapa ndani. Unaanza tena kuniita, hey, kaka kaka. Natoka hamna kitu chochote. Yaani umebadilisha mazingira kutoka hapa umejipeleka huko. Alafu unaanza kunitania. Sitaki masiara. Wewe niko serious, sitaki masiara. Naomba unirudishie hicho kiatu. Umekiweka wapi?
Kaka, niamini, ulompa kiatu sio mimi. Mimi ndo nafika sasa hivi hapa, sijachukua kiatu hicho.
Salma. Ina maana wewe sijakupa kiatu? Sijakupa kiatu Salma.
Kaka! Kaka!
Kisado. We Kisado. Wewe.
Mkuu, ina maana umemchukua mtoto umeenda na umerudi? Lakini hata hujachelewa.
Wewe. Mtoto pamoja na usafiri viko wapi? Nakuuliza wewe. Mtoto yuko wapi?
Mkuu, mimi nililala dakika moja tu. Sasa hivi ndio umeniamsha. Mimi nikajua mtoto umemchukua wewe. Kumbe hujamchukua. Sijui nani kaniibia jamani, wezi. Mkuu, wezi sio mimi. Wezi.
Hivi kukuacha dakika mbili tu umesinzia. Na mpaka sasa uelewi mtoto ameenda wapi. Ni kweli ufahamu mtoto yuko wapi? Atakuwa ametoroka huyu mtoto.
Sio mbaya sana. Kisado, kuna mganga namfahamu, haishi mbali na hapa, yuko mitaa hii. Inabidi tuende akatupigie ramli atuoneshe mtoto yuko wapi, kwa sababu kwa sasa hili pembe halina nguvu ya kutuonesha mtoto yuko wapi. Tunaweza tukaondoka. Nyanyuka twende.
Yaani dadangu wewe hata sikuwezi. Yaani we muda wote kiguru na njia. Kama ningekuwa nakuja nyumbani kwako basi ningekukosa. Huku tena unaelekea wapi?
Hivi unadhani nitakuwa na sehemu gani nyingine ya kwenda zaidi ya kuja tu nyumbani kwako? Yaani ninavyokuambia hapa, nina habari njema kwa ajili yako.
Habari njema? Habari gani hiyo?
Si kile kitoto? Kile kitoto kimeondoka ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo hivi unavyoniona nina furaha hatari. Ni sawa sawa kama nimejishindia goli la kwanza.
Dada, ila hapo umekosea. Kwa sababu mimi ninavyoona yule mtoto kama ana kitu hivi. Kwa sababu mara ya mwisho mimi niliibiwa jungu la ubwabwa. Yule mtoto akanisaidia kulipata, akalirudisha nyumbani. Licha ya hivyo, mimi nilikuwa sina hela kununua mchele. Yule mtoto pia akanisaidia, akaja akaniwekea hela mlangoni kwangu. Wewe huoni kama yule mtoto ana kitu? Umekosea sana kumuondoa. Maana kama angekuwepo, basi kuna kitu angetusaidia.
Mariam, hivi unachoongea unajisikia kweli wewe? Eti yule mtoto ana msaada, anaweza kunisaidia. Kutusaidia kitu gani? Ana uwezo gani ule kutusaidia sisi? Eh? Sikiliza, kama umeweza kumkubali ni wewe. Lakini mimi sihitaji hata kumuona mbele ya macho yangu. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha. Utajua wewe. Kiona.
We dada. Dada.
Salma, kulikoni tena? Upo na nguo za shule. Unaelekea wapi?
Yaani afadhali hata nimekuona wifi yangu. Huu mguu nilikuwa nakuja kutafuta kwa marafiki zako. Nyumbani kuna matatizo. Kaka ameanguka. Na tena sio kuanguka, amezimia kabisa. Sijui hata kitu gani kimempata kakaangu.
Ameanguka? Subiri. Chanzo chake mpaka kuanguka ni nini?
Wifi, mimi naona bora tungeenda kwanza tumsaidie. Hayo mambo mengine yatafahamika baadaye. Twende tu kwanza tukamsaidie.
Salma, nisikilize nikwambie. Cha muhimu zaidi, wewe nenda nyumbani na umtazame kwa umakini. Acha mimi niende huko nikatafute usafiri ili tumpeleke hospitali.
Sawa, ila usichelewe. Uwahi kuja, sawa?
Kiongozi, naomba nisamehe sana. Sijafanya kusudi. Yule mchawi amenilaghai. Alikuwa kusudi langu kufanya vile. Naomba nisamehe sana. Ila nakuahidi siku nyingine sitarudia tena. Nitakuwa makini ili nisiharibu. Sitaki kukukwaza kiongozi, naomba nisamehe.
Sele, huu sio muda wa kulaumiana. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nenda haraka mpaka kwenye mwembe mkubwa ulio karibu na mto. Umchukue mtoto urudi naye hapa. Hakikisha wakati unaenda na wakati unarudi usije ukaongea na mtu yoyote yule. Sele, na kusisitiza tena, usije ukaongea na mtu.
Nimekuelewa kiongozi. Na sasa hivi nitajitahidi sana. Sitakuangusha tena. Nitafanya juu chini ili nisikukwaze.
Kisado, ndugu wa huyu mtoto wameshatutangulia tunakoenda. Kwa hiyo hatuwezi kwenda tena.
Mkuu, mimi nina wazo. Kwa nini tu tusiende tukajisalimishe mkuu kwenye familia ya yule mtoto? Maana hata hivyo yule mtoto ana nguvu kubwa sana. Tukijisalimisha tutakuwa tupate shida kutafuta mauchele, atakuwa tu anatuletea. Mkuu, mimi nakwambia togogena, yaani tutanenepa mkuu, we mwenyewe utashangaa.
Hicho ndo unachokiwaza wewe kwa sasa. Huna mawazo mengine. Kisado, wewe nenda nyumbani. Na ukishafika nyumbani usitoke ndani mpaka nirudi. Mimi ngoja nirudi huku. Alafu utaenda na hili pembe. Hata ikitokea nimepata matatizo huku, nisipate pamoja na hili pembe. Kwa sababu hili pembe limekuwa msaada kwa sasa kwetu. Shika. Ondoka.
Sele, ina maana umepona? Nimeonana na Salma na ameniambia kuwa unaumwa sana na hujiwezi kwa lolote kwa chochote. Sasa nashangaa na kuona upo mzima wa afya na unatembea. Niambie, nini kinaendelea? Sele, nakuuliza wewe, nini kinaendelea? Na sasa hivi unaelekea wapi? Sele, umeanza dharau eh? Yaani unanidharau hadi mimi mke wako? Nakuuliza alafu unanijibu kiishara. Maana yake nini? Hii si ndio dharau yenyewe hii? Wesele wewe! Wesele! Wesele wewe! Yaani mimi mwanaume sasa hivi ameanza dharau. Mimi namuita alafu anaenda tu. Tutakutana nyumbani. Shenzi kabisa.
Jamani, sasa mtoto yuko wapi? Kwa hiyo nimedanganywa kwamba kuna mtoto hapa. Mbona naona mauzauza jamani?
Wewe acha hilo begi. Unataka kulipeleka wapi?